Imani na maombi. Muujiza wowote unaosikia, unaouona, muujiza wowote upo katika imani, upo katika msingi wa imani na maombi. Imani na maombi, imani na maombi. Ndugu zangu, iko hivi, nianzie hapa. Nini maana ya maombi? Maombi ni mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie, mimi sijui kuomba. Nikamwambia hivi, maandiko yanasema sisi sote hatujui namna ya kuomba isipokuwa Roho wa Mungu ndio anatusaidia kutamka kusikoweza kutamkika. Naelewa, barikiwe sana. Roho wa Mungu anatusaidia kutamka kusikoweza kutamkika. Maombi ni mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Maombi ni kitendo cha wewe kuongea kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako kwa imani ya kumwangalia nani? Mungu. Wakati ambapo unapokuwa unaomba, maombi ni kile unachoongea kwa kuomba, kwa nia ya kuomba kwa Mungu aliyekuumba, yeye mwenye nguvu zaidi yako, ukiamini ya kwamba majibu yatatoka kwake, amani itatoka kwake, baraka zinatoka kwake, uzima unatoka kwake. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo unapoomba kwa imani, kwa imani unazungumza na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya maombi. Kwa mfano mimi niseme Eliza, naomba mihogo. Eliza, naomba mihogo. Mwisho ashasema njoo uchukue. Amen. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Amen. Nimeomba, lakini kabla ya kufungua kinywa na kulitaja jina la Eliza, Eliza asingejua kama nimemaanisha ndio anipe. Angalia, watu wengi wanauza bidhaa mahali hapa, lakini kwa sababu nimelitaja jina la Eliza, ametambua kwamba ni mimi, na kwa sababu bidhaa hii niko nayo, amesikia na amesema njoo uchukue. Ndiyo maana ya maombi. Wakati unaomba, barikiwe sana. Wakati unaomba unalitaja jina la Yesu Kristo, unalitaja jina la Alfa na Omega, unamtaja Mungu aliyekuumba. Barikiwe sana. Unamtaja Mungu aliyekuumba, unamwita Baba, unamwita Mungu, unamwita yeye aweze kukusaidia. Ukishamwita Yesu, kwa sababu nguvu zinatoka kwake, na kwa sababu Yesu alishinda yote, atashuka na kukusaidia. Wakati ambapo unapoomba, Mungu Baba atawatuma malaika ili wakushindie. Kwa mfano, unaweza ukawa katika vita fulani, ukamwomba Mungu akusaidie na akuvushe katika vita hiyo. Wakati umeomba Mungu akuvushe katika vita hiyo, atakachokifanya Mungu atawaagiza malaika wake, atamwagiza malaika mkuu anaitwa malaika Mikael. Wakati ambapo upo katika vita na unamwomba Mungu akusaidie, barikiwa sana mama, Mungu akubariki sana. Na unamwomba Mungu akusaidie, Mungu atamtuma malaika Mikael, barikiwa sana. Atamtuma malaika Mikael kwa sababu malaika Mikael ndiyo malaika mkuu wa vita. Wakati ambapo unaomba Mungu akupe mema, akutendee mema, unaomba habari za mke, upate mke, upate mume, upate biashara, upate kazi, upate watoto. Wakati unaomba habari njema, mtu wa Mungu angalia, Mungu atamtuma malaika Gabriel. Malaika Gabriel yeye ndiye malaika mkuu mwenye kuleta habari njema. Wakati ambapo unapoomba, Mungu atamtuma malaika wake ili akuletee baraka zako. Kama ni kwenye vita, malaika Mikael atahusika, atakushindia. Kama ni kwenye baraka, malaika Gabriel atahusika, atakuletea baraka zako. Katika ombi lolote utakaloomba, Mungu anatuma malaika wake. Lakini angalia, tunasaidiwa kuomba na Roho. Yaani Roho Mungu ndiye anayetusaidia namna ya kutamka, lakini ubebe nia. Barikiwe sana, barikiwe sana. Amen, amen. Lakini ubebe nini? Ubebe nia. Ukishabeba nia, barikiwe sana Rose. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Ukishabeba nia, alafu Roho Mungu anakusaidia namna ya kutamka. Ukishabeba nia. Sasa iko hivi, hiyo ni maana ya maombi. Sasa nini maana ya imani? Imani ni kuwa na hakika. Waebrania 11 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi imani Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Barikiwa sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wa Mungu, angalia, leo nakufundisha imani na maombi. Imani na maombi. Nataka uweze kuelewa ili wakati unaposogea mbele za Bwana na kumwomba Mungu, uweze kumwomba Mungu kwa kumaanisha, alafu uweze kuwa na imani. Lazima utapokea majibu tu, lazima utapokea matokeo, lazima utafunguliwa. Barikiwa sana. Amen, amen. Lazima utafunguliwa, lazima utapokea baraka, lazima utainuliwa, lazima utaona kicheko katika maisha yako. Jamani, iko hivi, nimekuambia msingi wa muujiza wowote upo katika imani na maombi. Imani na maombi. Nikusomea kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 18, nianzie mstari wa kwanza mpaka wa 8. Luka Mtakatifu 18 1 mpaka 8. Maandiko yanasema hivi, nisikilize kwa makini. Maandiko yanasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Watu wa Mungu, angalia hapa, maandiko yanazungumzia kwa habari ya mwanamke mjane na kadhi, yaani mtu asiyemcha Mungu. Mwanamke huyu mjane ikawa kila itwapo leo anaenda mbele za huyu kadhi, mtu asiyemcha Mungu, anaomba aweze kupata haki, anaomba aweze kupata haki, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa anasogea kila itwapo leo. Huyu kadhi akasema, najua simchi Mungu, lakini kwa sababu mwanamke huyu anasogea kwangu kila itwapo leo, anaomba kila itwapo leo, ananililia kila itwapo leo, anahitaji kila itwapo leo, huyu kadhi asiyemcha Mungu akasema, nimpe mwanamke huyu ili asije akaniudhi, kwa sababu amekuwa na tabia ya kunifuata daima. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo utakapomuomba Mungu kwa bidii, lazima Mungu atakusikia, lazima Mungu atakujibu, lazima Mungu atakutendea. Mwanamke mjane alijua kusogea na kuomba kwa mtu ambaye asiyemcha Mungu, lakini kwa sababu alikuwa anabisha hodi kila itwapo leo, alikuwa anaomba kila itwapo leo, alikuwa anaomba kila itwapo leo, huyu kadhi akaona isiwe taabu, akaona isiwe kero, akaamua kumpa kile ambacho mwanamke yule anahitaji. Ifikie wakati umsumbue Mungu kwa kumwomba sana. Ifikie wakati umsumbue Mungu kwa kumlilia sana. Ifikie wakati umsumbue Mungu kwa kumuita sana. Watu wa Mungu, angalia, wakati utakapomsumbua Mungu na kumuomba kile utwapo leo, barikiwa sana, na kumuomba kile utwapo leo, Mungu lazima atakutendea kama huyu kadhi alivyosema, nimpe mwanamke huyu ili asinichoshe, nimpe mwanamke huyu ili asinichoshe, nimpe mwanamke huyu, maana kila itwapo leo amekuwa akiomba. Wakati ambapo utakapoomba kwa bidii, Mungu ni mwaminifu, lazima atakutendea tu. Wakati ambapo utakapoomba kwa imani, Mwanamke huyu aliomba sio mara moja, aliomba na kuomba tena, akaomba na kuomba tena, aliomba na kuomba tena, aliomba na kuomba tena. Wakati amedumu katika maombi, huyu kadhi, mtu asiyemcha Mungu, akasema, ili mwanamke huyu aniondolee kero, ili mwanamke huyu aniondolee masumbufu, ninachokifanya ngoja nimpatie haja ya moyo wake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Wakati ambapo unaposogea mbele za Bwana, usiwe na kusitasita, usiwe na mashaka mashaka. Wakati ambapo unapomwomba Mungu, usiwe mtu wa mashaka mashaka, usiwe mtu wa wasiwasi. Watu wa Mungu, angalia, Mungu ni mwaminifu, lazima atakutendea. Mungu ni mwaminifu, atakuonekania. Barikiwa sana. Amen, amen. Bwana kuombee. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu, kwa moyo wake wa unyenyekevu amesogea mbele zako, na kwa moyo wake wa imani amesogea mbele zako, na kwa maombi haya Baba amerejesha mbele zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, unawapenda kutafuta kwa bidii, na unawapenda wanaokuamini. Wanaokuamini haujawahi kuacha kama jinsi walivyo. Mwanamke huyu ameleta kilio chake mbele zako Bwana, ana haja ya moyo wake. Mungu ninakuomba umtendee, umuinue, umbariki, umfanikishe katika maombi haya, umuongoze katika njia ya baraka, umuongoze katika njia ya ushindi. Baba ninakuomba umtendee sawasawa na imani kubwa alionayo, umuonekanie, usimwache kama jinsi alivyo, umnyamazishe machozi yake katika eneo la mahusiano. Baba ninakuomba umpe kicheko, umpe amani, umpe furaha, umpe uzima, na katika yote aliyoandika Mungu ninakuomba umtendee, ni katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo utakapoomba kwa bidii, umeomba, umeomba, mimi huwezi amini, mimi katika maombi usiniambie chochote. Jana kanisani kwetu kuna mtu amekuja pale, alikuwa ni bubu, hawezi kuongea miaka 10, sawa, miaka 10 hawezi kuongea, ni mwanaume. Yaani amekuja pale alikuwa nabii alipokuwa anaongea naye, yeye anajibu. Nabii akasema huyu mtu leo lazima aongee. Angalia, nabii wangu akaomba, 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 akaomba. Bubu ambaye alikuwa ameteseka miaka 10, jana ameongea. Jana ameongea. Jana ameongea. Baada ya the sniper one flash radi kumwombea. Watu wa Mungu, angalia, kama Mungu wa Nabii Joshua Makondeko anaweza kutenda hayo, mimi nitaomba, mimi mwana wa the sniper one nitaomba, nitaomba, nitaomba. Nakwambia na wewe omba, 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 omba. Mungu ni mwaminifu, lazima atakutendea. Watu wa Mungu angalia, watu wa Mungu angalia, angalia, iko hivi. Barikiwa sana. Amen. Njoo nikwambie. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Katika maombi haya ninaweka wakfu mbele zako e Bwana. Mungu umtendee sawa sawa na haja ya moyo wake, umuinue katika jina la Yesu Kristo nimetamka, imekuwa. Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Watu wa Mungu angalia, iko hivi. Nikashuhudia nabii wangu the sniper one flash radi ameomba, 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 bubu akaongea. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Mimi nakwambia hivi, wewe uwe mwombaji, hakuna jambo linashindikana ndani ya maombi. Hakuna jambo linashindikana ndani ya imani. Wakati ambapo utakapoomba kwa bidii, wakati ambapo utakapoomba kwa imani, lazima utaona mkono wa Bwana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Watu wa Mungu, angalia, ukikosa kuomba utakosa haki yako. Narudia tena, ukikosa kuomba utakosa nini? Haki yako. Mwanamke huyu mjane, wakati ambapo utakapoomba kwa bidii, wakati ambapo utakapoomba kwa imani, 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 lazima utatendewa. Eh? Kuna imba tunaimbaga wanayosema, tazama Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Watu wa Mungu, angalia, ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Yesu akasema, maandiko yasema hivi, maandiko yasema hivi, ule mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi. Au anaanza ule mstari wa 7, Luka 18:7 inasema hivi, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Wakati ambapo Yesu Kristo atakapokuja, anataka ikute imani. Yesu Kristo ametuachia imani kwa habari ya kumjua Mungu Baba. Yesu Kristo ametuachia imani kwa habari ya kuishi utakatifu. Yesu Kristo ametuachia imani kwa habari ya kupata uzima wa milele. Yesu Kristo ametuachia imani kwa habari ya uzima, kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya kuinuka. Kama Yesu alivyoponya wengine, sisi tuamini. Yesu anasema, je, atakaporudi duniani, je, ataikuta imani? Ujue Yesu atakapokuja, Yesu atakaporudi, anataka ikute imani ndani yako. Je, unaamini kwa habari ya kupata uzima wa milele? Je, unaamini katika ufufuo wa mara ya pili? Barikiwa sana. Je, unaamini katika kubarikiwa? Je, unaamini katika kwenda mbinguni? Yesu atakaporudi anataka ikute imani. Je, Yesu atakaporudi duniani ataikuta imani? Watu wa Mungu, angalia hapa maandiko anasema, je, Yesu mwana wa Adamu, Yesu mwana wa Adamu atakaporudi duniani, je, ataikuta imani? Maandiko hayasemi kwamba Yesu atakaporudi atakuta V8 au Range Rover au Rolls Royce au gorofa. Hapana. Maandiko yanasema hivi, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Maana utakapokuwa na imani, ndani ya imani utapata yote. Barikiwe sana. Ndani ya imani utapata yote. Maandiko yanasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani, je, ataikuta imani? Ataiona ile imani? Ataikuta imani? Barikiwe sana. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya ushindi ulionionyesha juu ya mwanao Nancy. Na kila itopo leo unazidi kumshindia. Kila itopo leo unazidi kumuongoza. Kila itopo leo wewe ni nguvu zake. Kila itopo leo wewe ni amani yake. E Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Umetenda makubwa kwa mwanao Nancy. Na kila itopo leo anasogea mbele zako. Hajawahi kuacha, ana imani kubwa, anasogea mbele zako. Kama yule mwanamke mjane alivyompata kadhi. Kadhi akaona isiwe kero, akamtendea sawa sawa na haki. Bwana, ninakuomba Nancy kila itopo leo anasogea mbele zako. Baba, umtendee, uzidi kumuinua, uzidi kumbariki, uzidi kumfanikisha katika haja ya moyo alionayo, uzidi kumuinua. Utukufu wako Mungu uonekane katika maisha yake. Nancy amebarikiwa, hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa chini bali utakuwa juu. Hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Wewe ni mbarikiwa, utatembea katika baraka. Maadui zako watapigwa, laana zitadondoka, mikosi haitaonekana kwako, aibu haitaonekana kwako, fedheha haitaonekana kwako, umasikini hautatajwa kwako. Nimetamka baraka juu yako. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia maandiko yanasema, je, mwana wa Adamu, barikiwa sana, atakaporudi duniani, je, ataikuta imani? Je, wewe una imani? Je, unamwamini Yesu Kristo? Yesu ndiyo yote katika yote.
Yesu ndiyo yote katika yote. Baada ya kupitia yote, Yesu Kristo yako ni sababu ya sisi kupata yote. Je, unamwamini Yesu Kristo? Jamani, iko hivi, barikiwa sana. Amen, amen. Jukumu tulilopewa sisi wanadamu ni kumwamini Yesu tu basi. Yaani kumwamini tu Yesu basi. Alafu katika kumwamini Yesu Kristo unajikuta uko ndani ya yote, unapata yote. Kama Yesu alivyopitia yote akashinda yote, nawe utashinda yote. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, wakati ambapo utakapoamini katika uponyaji, wakati ambapo utakapoamini katika baraka, Yesu atakupatia yote, Yesu atakutendea yote, Yesu atakuinua katika maeneo yote. Yesu ni yote katika yote, yeye ni ndani ndani ya yote. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ni yote ndani ya yote. Je, unahitaji upate mchumba? Unahitaji upate mume? Unahitaji upate mke? Unahitaji upate biashara? Je, unahitaji uzima? Unahitaji? Unahitaji? Mwamini Yesu. Sema na mwamini Yesu. Yesu naomba nitendee. Sema Yesu naomba nitendee. Amen. Amina. Safi sana, barikiwe sana. Yesu Kristo nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Amekuamini na amekukimbilia. Maana nguvu zinatoka kwako, neema inatoka kwako, ushindi unatoka kwako. Amesogea mbele zako. Yesu, ninaomba mtendee kama ulivyoshinda yote mpaka mauti, na kuomba Bwana umshindie yote mwanao huyu, umvushe katika mapito yote magumu alionayo, umuondolee giza, uweke nuru ndani yake, uweke nuru katika njia ipitayo, atembee katika njia ya baraka, atembee katika njia ya ushindi. Nimetamka neema na kibali ndani yako. Wewe ni mwanamke shujaa, wewe ni mwanamke jasiri, hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Nimetamka neema ya ushindi ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo wewe ni mbarikiwa. Kwa damu ya Yesu Kristo umetakaswa. Kwa jina la Yesu Kristo wewe ni mshindi. Kwa damu ya Yesu Kristo wewe ni mzima. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, hey, utashinda yote. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza, wewe unaweza. Barikiwa sana. Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe Yesu, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe Yesu, unatenda Yesu, unatenda Baba, unatenda, hakuna kama wewe. Barikiwa sana. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Na sawasawa na maombi haya, Mungu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, angalia, Yesu anasema, je, nitakaporudi duniani nitaikuta ile imani? Barikiwa sana. Imani, barikiwa sana Mungu abariki sana. Amen, amen. Je, nitaikuta ile imani? Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Je, una imani? Usiangalie mazingira ulionayo leo, usiangalie mapito ulionayo leo, usiangalie aibu ulizonazo leo, usiangalie majaribu unayopitia leo. Inua nini? Imani. Mwamini nani? Mungu. Mwamini Yesu Kristo. Amini tu, amini tu, usiogope. Amini tu, usiogope. Nikusomea kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya 43 kuanzia pale mstari wa pili. Isaya 43 kuanzia ile mstari wa pili. Maandiko hapa anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 43 kuanzia pale mstari wa pili. Maandiko anasema hivi: upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Alafu anasema nitaiambia kaskazi, toa, nayo Kush usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Watu wa Mungu, angalia maandiko yanasema upitapo katika maji mengi, hey, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maandiko yanasema hivi, usiogope, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa Israeli. Hapa anasema tena hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Anasema usiogope. Mungu hataki tuishi kwa kuogopa. Mungu anataka tuishi kwa kuamini. Ndugu zangu, iko hivi, wakati ambapo utakaporuhusu hofu na mashaka katika maisha yako, hapo unakuwa umeruhusu alama ya kutoa. Lakini wakati ambapo utakaporuhusu imani katika maisha yako, hapo utakuwa umeruhusu alama ya kuzidishwa. Kuogopa inasimama katika alama ya kutoa, kuamini inasimama katika alama ya kuzidishwa. Wakati ambapo utakapokuwa na imani, wewe uko upande wa Yesu Kristo, upo upande wa Mungu. Lakini wakati ambapo utakapoishi kwa kuogopa, wewe unakuwa umesimama upande wa shetani. Na ndio maana yeyote anayeogopa, hata kile kidogo alichonacho kinapotea. Kwa sababu gani? Ukisharuhusu hofu katika maisha yako, basi umeisha. Ni kwa sababu unakuwa umefungua mlango wa shetani kuingia katika maisha yako. Barikiwa sana, barikiwa sana. Na ndio maana hautaki kuogopa. Sema siogopi. Sema siogopi. Sema siogopi. Safi sana, barikiwa sana. Watu wa Mungu, angalia, usiishi kwa kuogopa wala usiogope. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Leo si hauna hela, amini kupata hela. Leo si hauna kazi, amini kupata kazi. Leo si haujaolewa, amini kuolewa. Barikiwa sana. Amen, amen. Leo si haujafika level za juu, amini kuwa juu. Angalia, maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Barikiwa sana dada, Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Wewe mwanamke ambaye ni tasa, haujui kupata mtoto, usiogope. Na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, tumbo lako liwe wazi kuanzia sasa, upokee mtoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwanaume ambaye kwa muda mrefu hujawahi kupata mtoto, ninakuombea, na ruhusu nguvu ndani yako, na ruhusu uzima ndani yako, na ruhusu pokea mtoto katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa, amini tu, imekuwa. Wewe ambaye binti unataka upate mchumba uolewe,
Mambo yanaendaje? Bwana, nikipata maoni watu wanasema mchungaji anakulalamikia bwana, kila ikitokea ambaye unatokea Rashidi na Juma ndo imekuwa ni watu wa ajabu. Sisi watu tumekosea nini bwana?
sijaelewa kwamba
Yaani wewe ukiwa Rashidi na Juma ndo nani? Yaani ngoja ukimaliza shughuli zako utaniona niko hapo ofisini.
tumalize.
Ah, wewe kwanza shughuli zako, niko ofisini hapo kwa sababu maisha sio.
Amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mungu anakutaka uamini. Imani, imani, imani. Wakati ambapo utakapoinua imani yako, watu wa Mungu angalia, lazima utatendewa. Barikiwa sana. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Debora. Natamka baraka, neema na kibali. Mungu ninakuomba umuonekanie sawa sawa na haja ya moyo wake, umtendee. Baba ninakuomba umuonekanie sawa sawa na haja ya moyo wake, Bwana umtendee, umuinue, umfanikishe, umtendee mema, umuongoze katika njia ya baraka na mafanikio.
Umuongoze katika ushindi na uzima. Kwa maombi haya Mungu ninakuomba, Debora, wewe ni mbarikiwa, na katika ile uliandika Mungu amesikia na anakutendea katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Mungu anakutaka uinue nini? Imani. Wakati ambapo utakapoinua imani, lazima utatendewa tu. Aha. Lazima utatendewa tu. Angalia, lazima utatendewa tu wakati ambapo utakapoinua imani. Wakati ambapo utakapoamini. Mungu anakutaka uamini. Yesu Kristo akasema, je, nitakaporudi, je, nitaikuta imani? Je, nitakaporudi nitaikuta imani? Je, nitakaporudi nitaikuta imani? Watu wa Mungu, angalia, amini tu, amini katika Yesu, amini katika Mungu, amini katika uzima. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Imani, imani, imani. Maandiko yanasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Dada ulioko mahali hapa, usiogope. Kijana ulioko mahali hapa, usiogope. Baba ulioko mahali hapa, usiogope. Usiogope. Mungu hataki uishi kwa kuogopa, anataka uishi kwa kuamini. Angalia, kile ambacho bado haujakipata, amini kukipata. Vile ambavyo bado haujawa, amini kuwa. Alafu kwenye kinywa chako jitahidi sana uwe unajitamkia mema kila itwapo leo. Imani inaambatana na kile ambacho unachojitamkia kila itwapo leo. Usiangalie mazingira ulionayo. Usiangalie mazingira ulionayo, sawa? Usiangalie mazingira ulionayo. Usiangalie mazingira ulionayo. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini. Alafu jitamkie mema, usiangalie mazingira ulionayo. Maandiko sasa, upitapo katika maji mengi. Katika maisha kuna mfumo wa vita. Jamani, kwa hivi maisha ni vita. Maisha ni nini? Ni vita. Na ndio maana kitabu cha Efeso 6:10 maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuna hila za shetani. Angalia, moja ya silaha za Mungu ni imani. Je, unaamini katika ushindi? Moja ya silaha za Mungu ili uweze kushinda mabaya. Je, unamwamini Yesu? Moja ya silaha za Mungu ili uweze kuyashinda mabaya. Je, unamwamini Kristo? Imani. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akutendee mema kile itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Watu wa Mungu, angalia maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika roho. Ni kupambana majeshi ya pepo wabaya, wa kuagiza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Je, una imani? Je, ni muombaji? Barikiwa sana. Je, ni muombaji? Unatakiwa kuwa na imani. Unatakiwa kuwa muombaji, unatakiwa kuwa mtakatifu. Jamani, iko hivi, hizo ni silaha za Mungu ili uweze kumpiga shetani. Ndani yako unatakiwa uweze kuwa na neno. Hiyo ni silaha ya Mungu ili uweze kumpiga shetani. Ndugu zangu, iko hivi, hauwezi ukamshinda shetani kama ndani yako neno hamna. Hauwezi ukapinga hila za shetani, hauwezi ukazikataa, hauwezi ukaziepuka hila za shetani, hauwezi ukakwepa mishale ya shetani kama ndani yako neno hamna. Kama ndani yako neno hamna, itakuwa ni ngumu sana kumshinda adui, kwa sababu adui hakuogopi kwa sababu ya sura nzuri ulionayo. Angalia, adui hakuogopi kwa sababu ya pesa nyingi ulizonazo. Adui hakuogopi kwa sababu ya kazi ulionayo.
Adui anakuogopa kwa sababu ndani yako kuna neno. Adui ataogopa neno ndani yako. Adui ataogopa utakatifu wako mbele za Bwana. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ndugu zangu, iko hivi, unatakiwa uweze kuwa ni mwombaji, unatakiwa kuwa na imani, unatakiwa kuwa ni mtu wa sadaka, unatakiwa ni uwe ni mtu ambaye umeamua kuishi maisha matakatifu bila kuzingatia yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Itakuwa ni ngumu sana kumshinda adui. Wengine mko mahali hapa, sawa? Hata kazini unakoenda, kuna nguvu inakuvuta, inataka kuondoa kazini. Kila ulicho nacho, kuna watu wanapambana na wewe ili waweze kukiondoa, waweze kukinyofoa. Mimi ndio nilikataa. Yeyote atakaye kwenda kinyume na mimi, haki ya Mungu nakuombea. Utakaye kwenda kinyume na mimi, na mimi nakuombea mabaya, kusema ukweli. Yaani utakaye kwenda kinyume na mimi, na mimi nakuombea nini? Mabaya. Siwezi kukuombea mema wakati una nini? Hapana. Ukienda vibaya na mimi, maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, iko hivi. Shetani ni wa kumpinga, Mungu ni wa kumkaribia. Mkaribieni Mungu, barikiwa sana. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mimi siwezi nikamwona shetani mbele yangu alafu nikamchekea. Barikiwa sana. Siwezi nikamwona shetani mbele yangu alafu nikamchekea hata siku hata hiyo, hata siku hata moja. Siwezi. Siwezi. Hata kama akija amevaa kwa sura ya binadamu, siwezi kukuchekea hata siku hata hiyo, hata siku hata moja. Siwezi kukuchekea. Barikiwa sana mwanangu Angel. Barikiwa sana. Amen, amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Angel. Natamka baraka, neema na kibali, ushindi na mafanikio. Angel ni mbarikiwa. Utatembea katika ushindi na mafanikio. Hautashindwa bali utashinda. Utakuwa juu. Ninakataa roho kurudi nyuma. Ninakataa roho za hasara. Ninakataa roho za kupoteza. Natamka neema na uzima ndani yako. Natamka baraka na kicheko. Angel ni mbarikiwa. Hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Natangaza baraka. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mzima. Kwa damu ya Yesu Kristo nimetamka neema ndani yako. Barikiwa sana.
Amina.
Amen, amen. Hebu ile sherehe bado.
Be?
Sherehe ndio bado.
Bado mpaka tarehe 26.
Wakibarikiwa sana.
Amina.
Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, mimi siwezi nikamchekea shetani hivi hivi. Siwezi. Siwezi. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Namna ya kumpinga shetani, jiweke karibu na Mungu, sawa eh? Jiweke karibu na nani? Jiweke karibu na Mungu. Jiweke karibu na Mungu. Jamani, iko hivi, maisha yetu sisi wanadamu, usalama wetu sisi wanadamu upo katika Kristo Yesu. Barikiwa sana. Usalama wetu sisi wanadamu upo katika Kristo Yesu. Wakati ambapo utakapojiweka karibu na Kristo, wakati ambapo utakapojiweka karibu na Mungu, hapo ndio unakuwa ni usalama wako. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Tunaishi katika dunia ambayo kila unachokifanya wengine hawakipendi. Barikiwa sana. Amen, amen. Upende usipende, tamtumikia nani? Mungu. Yaani upende usipende, tamtumikia nani? Mungu. Maandiko yanasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Angalia, mimi nitasimama katika umati wa watu na kuhubiria habari njema watu. Angalia, maandiko yanasema paza sauti usichoke, uambie wanangu habari. Bado kusoma kitabu cha Isaya. Ni Isaya ngapi? Mungu naomba unisaidie nione. Paza sauti usichoke. Naomba unisaidie Mungu nione. Kuna watu wengine jamani hawapendi kuambiwa ukweli, sawa eh? Wengine hawapendi kuambiwa ukweli. Wengine hawapendi kuambiwa ukweli. Mimi hapa naambiaga ukweli, sawa eh? Hapa naambiaga ukweli. Ukiona nimemzungumzia mwanaume katika eneo fulani au nimemzungumzia mwanamke katika eneo fulani, wale ambao inawahusu lazima watanichukia. Mimi nakwambia ukweli. Lazima watanichukia tu. Na mimi nipo kukwambia ukweli, sipo kupendelea mtu. Barikiwa sana. Sipo kupendelea mtu, nipo kukwambia sawa sawa na neno linavyosema. Siangalii cheo, siangalii umri wako, naongea sawa sawa na neno linavyosema. Sawa sawa na neno linavyosema. Siwezi nikaogopa kwa sababu tunanizidi umri. No. Maadamu neno limesema, nitakwambia ukweli. Angalia, siwezi nikakuogopa eti kwa sababu una cheo.
No, siwezi nikakuogopa. Maadamu neno limesema, lazima nitakwambia ukweli. Siwezi nikakuogopa eti kwa sababu wewe ni kiongozi fulani. No, kwa sababu neno limesema, nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli. Na mtu ambaye huwaga anahusika na kutenda mambo hayo lazima atanichukia. Mimi nakwambia ukweli, lazima atanichukia, atanichukia tu. Mimi kila siku naongea acha bangi, acha ukahaba, acha umalaya. Jamani, malaya wapo hawapo? Wapo hawapo? Wasagaji wapo hawapo? Si wapo? Alafu mtu anakataa eti nisiongee. Wewe umelogwa vibaya, mimi nakwambia ukweli. Yaani mtu akataa nisiongee, nisiongee kwa nini? Nini maana ya injili? Ni kumwambia mtu nini? Ukweli. Ni kumwambia mtu ukweli. Wauni wapo, wasagaji wapo, makahaba wapo, malaya wapo. Nisikwambia ukweli? Bangi sio nzuri, wewe unavuta bangi, nisikwambia ukweli? Mapombe sio mazuri, wewe unakunywa mapombe kila siku, nisikwambia ukweli? Siwezi nikamwogopa mtu yeyote. Yaani siwezi nikamwogopa mtu yeyote. Nitakwambia sawa sawa na neno linavyosema. Narudia tena, siwezi nikamwogopa mtu yeyote. Nitakwambia sawa sawa na neno linavyosema. Nitakwambia ukweli. Itakuwa haina maana mimi niwe nakuja hapa. Lengo la kuja hapa wengine wapone. Unaelewa vizuri eh? Lengo la kuja hapa wengine wapone. Mimi nisingeambiwa ukweli. Mimi nilikuwa navuta bangi zamani kabla sijaokoka. Unanielewa? Lakini baada ya kuhubiriwa ndio bangi nikaacha. Kama nisingeambiwa ukweli ningeacha bangi kweli? Bangi ningeacha. Ukiangalia macho yangu hapa mpaka sasa hivi kuna wekundu wekundu fulani hivi, sawa, kwa mbali mbali. Nisha kuvuta bangi, sawa. Kama nisingeambiwa ukweli bangi ningeacha. Leo hii kuna watu ukiwaambia acha bangi anakuchukia. Bora unichukie, nitakwambia nini? Ukweli. Ukweli lazima nitakwambia. Yaani ukweli lazima, kwa vyovyote vile na kwa gharama yoyote ile, lazima ukweli nitakwambia. Nitakwambia ukweli. Yaani nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia. Cheki blaza kule. Angalia, nitakwambia ukweli. Unichukie usinichukie, nitakwambia nini? Ukweli. Mama Kijacho, nakubariki katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Amina, amina. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia, nitakwambia nini? Ukweli. Mimi siwezi nikaacha kukwambia ukweli. Naitwa mwanasheria wa mbinguni. Unajua maana mwanasheria wa mbinguni wewe? Yaani ni mwana wa Mungu ambaye niko duniani kukwambia habari za Mungu, sheria za Mungu. Alafu niogope? Nimelogwa. Nitakwambia nini? Ukweli. Nitakwambia ukweli. Ukinichukia unichukie. Ila nitakwambia nini? Ukweli. Nitakwambia tu ukweli. Yaani nitakwambia ukweli. Yesu akasema, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtakapojua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Itaweka huru. Mimi nitakwambia tu ukweli. Najua kuna watu mnaweza mkatengeneza vikundi ili kutengeneza njama kinyume changu. Nakwambia ukweli, mpango wako umefeli. Na yeyote atakayewaza kinyume na mimi, mabaya atakupata mara saba katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, yeyote atakayewaza vibaya kinyume na mimi, mabaya yatakupata mara saba katika jina la Yesu Kristo. Narudia mara ya tatu, yeyote atakayewaza kinyume na mimi, mabaya yatakupata mara saba katika jina la Yesu Kristo. Nimeongea mara tatu, kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ole wako ujaribu. Angalia, iko hivi, nitakwambia nini? Ukweli. Natamani pate hilo andiko. Nasema paza sauti usichoke, uambie watu maovu yao. Kuna watu hawapendi kuambiwa ukweli. Kuna watu hawapendi kuambiwa uovu na wauache. Hawapendi kabisa. Mimi nitakwambia ukweli. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Ngoja niangalie. Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Maandiko anasema nipaze sauti, nisifanyeje? Nisichoke. Nitapaza sauti, nitakwambia ukweli. Dhambi nitakwambia, maovu yote nitakwambia uache, nitakwambia uache. Maandiko yanasema hivi, Isaya 58:1, piga kelele, usichoke, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Jamani, kwa hivi nitakwambia ukweli. Wewe unaambiwa habari ya kuacha dhambi afu unachukia. Mtu mzuri ni yule ambaye anaamua kuwa mnyenyekevu, anaacha dhambi. Maandiko yanasema lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Ukiambiwa acha dhambi, iache. Usimchukie anayekwambia acha dhambi.
Ukimchukia anayekwambia acha dhambi, unatafuta mauti. Mimi nakwambia ukweli. Lakini ukimpenda anayekwambia acha dhambi, unatafuta uzima. Jamani, kwa hivi maonyo, anayekataa kuonywa, maandiko yanasema ni kama mnyama. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema anayekataa kuonywa ni kama mnyama. Nisikwambie ukweli. Mimi tu hapa naonywa. Mimi tu ninaonywa. Wewe usionywe kama nani? Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile tu leo.
Amen.
Uzima na baraka ziwe ndani yako.
Amen. Amen.
Kibali na neema iwe ndani yako.
Amen.
Utembee katika mafanikio na ushindi usio kwa kawaida.
Pokea Amen.
Wewe ni mbarikiwa, hautashindwa bali utashinda.
Amen. Amen.
Hautakuwa chini bali utakuwa juu.
Amen.
Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa.
Amen.
Nimetamka baraka na neema ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen. Amen.
Barikiwa sana.
Amen. Mungu azidishe sana huduma ndani yako mtumishi wa Mungu.
Barikiwa sana. Amen. Amina, amina. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, mimi tu hapa naonywa.